Ulitokea wizi wa mabati yapatayo 1172. Haya yalikuwa ni mali ya halmashauri ya Kilosa. Haya yaliibiwa kutoka kwenye store ya halmashauri hiyo. Lakini wizi huo ulifanyika, makufuli yote hayakuvunjwa, milango haikuvunjwa, kwa hiyo hapakuwa na uvunjaji wa aina yoyote. Na thamani ya haya mabati ni milioni 31,408,500. Sasa kutokana na wizi huo tayari watu 7 tumeshawatia mbaroni. Wane kati yao ni maafisa ugavi, watatu ni madereva, na tumemkamata pia aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo kabla ya kuhamishwa. Wote hawa tunawahoji kuhusiana na tukio hili. Kwa hiyo upelelezi unaendelea na utakapokamilika tutaweza kuwafikisha mahakamani.
Kweli kuna jambo ambalo limetokea wilayani Kilosa ambapo bati zimepotea zikiwa store na zilihifadhiwa huko tayari kwa ajili ya kusambazwa kwenda kwenye miradi mbalimbali ambayo kama halmashauri walikuwa wao wanaitekeleza. Na jambo hili limetokea tarehe 17 ya mwezi wa 8 ya mwaka wa 2021. Wakati huo mimi nikiwa nipo halmashauri ya wilaya ya Gairo, kwa kuzingatia mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais aliyafanya ya uteuzi wa wakurugenzi, na mimi kutoka Kilosa na baadaye kupangia kituo cha Gairo. Kuhusiana na kuwekwa ndani ama kutokuwekwa ndani, naomba hilo nisizungumzie sana zaidi kwa kuwa kamanda wa polisi wa mkoa amesema kwamba uchunguzi na taratibu zingine zote zinaendelea. Niseme kwamba tuombe vyombo viendelee kuchunguza jambo hili na kulikamilisha kwa kadri ambavyo miongozo na sheria zinataka